أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا بالقاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Mtume amesema kwamba ametumwa kuja kukamilisha tabia nzuri, kwa maana kwamba tabia nzuri ya jamii ile ambayo wana tabia zao nzuri. Sisi kama Watanzania tuna tabia zetu nzuri. Mtume amekuja kuzitimiza hizo. Sisi tusichukue za wengine. Inawezekana kwao ni nzuri, lakini kwetu sisi zikawa si nzuri. Inawezekana kwao kwa utamaduni wao zikaonekana ni tabia safi, lakini kwetu sisi ikawa si maadili mazuri, ni machafu. Kwa hiyo sisi tutimize zile zetu nzuri, lakini jamii yetu zile ambazo inazihisi ni mbaya, hizo tuachane nazo, tusizichukue kwenye ma TV wala kwenye ma YouTube, kwenye vyombo vyovyote vya habari, kwenye jamii zinazotuzunguka tusichukue tabia hizo. Hivyo ndio anavyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika maneno mengine niliyosoma ni kwamba jamii yoyote, anasema innamal umamul akhlaqu, jamii yoyote, watu wowote wanakamilika au wanakuwa watu kutokana na tabia zao. Watu hao wanabakia kuwa wanadamu wazuri, wanabakia kuwa wanadamu wanaomtambua Mungu pale ambapo tabia zao zitabakia, in bakia au ma bakiyat akhlaquhum. Lakini watu hao kama tabia zao zitaondoka, tabia zao zitaharibika, ikiwa akionekana msichana ambaye amejihifadhi vizuri, amevaa baibui na mtandio amefunika kichwa vizuri, huyo akianza kuonekana ni mshamba, lakini yule ambaye amevaa nguo hawezi kukaa kwenye kiti cha bajaji au hawezi kukaa kwenye kiti cha daladala mbele yako, hawezi kukaa. Huyo akionekana ndo ameendelea, hiyo jamii imekufa, imeisha. Jamii ambayo itahisi kwamba mtoto wa kiume ambaye atakaa mbele ya baba yake anavuta sigara halafu anamtolea moshi au anavuta bangi anamwambia niwashie mwanangu, akionekana kijana huyo ndo ameendelea. Lakini kijana ambaye amevaa kanzu au amevaa asubuhi Jumapili anachukua Biblia anaenda kanisani, akionekana huyo ndo amechelewa, hiyo jamii imekufa. Kwa hiyo akhlaq, mwenendo, maadili mazuri. Mimi kwa haraka haraka nitazungumza nguzo tano au watu watano ambao wanaweza kutatua haya. Hizi tabia zote hizi chafu, maadili ambayo si mazuri, kuna sehemu tano hizo zikishirikiana, haya matatizo yote yatakwisha. Watu wa kwanza sisi wazee na wazazi, katika malezi yetu, kuwalea vijana wetu, sisi ndo nguzo ya kwanza. Sisi ndo watu wa mwanzo tunaweza kuondoa ushoga, tunaweza kuondoa usagaji, tunaweza kuondoa watoto wetu wasivute bangi, sisi wazazi. So sisi ndo tunalea. Vile ambavyo utakavyomlea, naamini 80% Tunakuachia wewe zile 20, tunaiachia jamii nje. Kwa hiyo ukipambana vizuri kumlea mtoto katika malezi mazuri, naamini hatutopata mashoga wala wasagaji wala vutaunga. Kwa hiyo sisi wazazi, malezi yetu majumbani, watoto wetu tunawasimamia. Una taarifa yoyote mtoto akirudi shule? Kwa mwezi umepita kwa chumba cha mwanao hata siku moja kwenda kuangalia kule chumbani ana nini? Umeangalia hata siku moja mkoba wake wa madaftari amebeba nini? Umefanya hivyo? Umekagua chumbani kwake anatumia mafuta design gani ya kujipaka? Sisi wazazi, kulea si kuleta dona tu na dagaa halafu unatoka. Unajua anacheza na nani? Unajua anayefuatana naye kutoka shule ni kitambo kirefu, kutoka Msimbazi mpaka nyumbani kwako Mabibo, anafuatana na nani? Hujui. Kwa hiyo sisi ndio wa kwanza kuwatengeneza vijana wetu na jamii kuwa nzuri. Na hili si kwa kina baba tu, hata kina mama, kuweza kuwakagua watoto wenu, kwa sababu muda ambao anashinda shule ni mrefu kuliko wa nyumbani. Nyumbani anakuja saa 12, amechoka, analala, lakini masaa 11 yupo shule, kuanzia 12 asubuhi mpaka 11 jioni, au mpaka 12 jioni mashule mengine. Wengine saa 1 usiku watoto ndio wanafika majumbani. Mzazi unafuatilia hapo kati. Kwa hiyo sisi ndio wa kwanza kutatua hili. Lakini nguzo ya pili ni sisi viongozi wa dini, mashehe, maaskofu, walinganiaji wote kuyazungumza haya katika membari zetu, katika makanisa, kuzungumzwa haya. Sasa hivi kwa masikitiko makubwa, unaweza ukapata baadhi ya nyumba za dini au za ibada, hata yale yanayolinganiwa yanasababisha hayo. Yaani ukipekua huko kwenye YouTube unaweza kumkuta mchungaji au shehe mwingine anaamua kuwatoharisha wamama, ameweka besen na maji, wamama wanakuja wanaogeshwa mbele pale kwenye sehemu ile. Kuna watoto wadogo ambao hawataki kuyaona yale yanafanyika hadharani. Hayo yamo kwenye YouTube, kwenye mitandao. Sisi viongozi wa dini kutoa mafunzo yaliyokuwa sahihi, mafunzo ambayo yako sahihi kwenye vitabu vyetu. Lakini watu watatu ni jamii, wanajamii, majirani, ndugu, marafiki, mtaani huko. Hao wasagaji na mashoga, wavutaunga, sijui panya road, hawana dunia yao nyingine, wanaishi humu mitaani. Ni mtoto wa mzee Juma, mzee Bakari, mama Omari, mama nani. Ndio hawa wanaitwa panya road, ndio hawa wanaitwa wanauza unga, ndio hawa wanaitwa wanaofanya. Kwa hiyo tunawatambua, lakini tunashindwa kusema kwa sababu tu ni mtoto ima wa baba mdogo, wa rafiki yangu kipenzi. Akichukuliwa mwanawe itabidi tuchangie kwenda kushtaki, kutoa kesi, kufanya nini. Kwa hiyo jamii inakuwa ni sababu ya haya yanayoendelea, kwa sababu hatuko tayari kuwabainisha wachafu. Na tukiacha hilo, ndo pale balaa inapokuja inatukumba sote. Balaa ikiteremka inakumba wote. Tukipanda katika jahazi halafu akatokea mtu akatoboa jahazi ile kwa chini, na sisi tumo kwenye jahazi hilo hilo, tukamwacha yule atoboe, hatumkatazi eti kwa sababu anataka achukue maji ya chumvi kupitia pale.
Yakiingia tunazama sote. Iza nazala albalaa yaumu salih wat-talih, balaa ikishuka inampata mwema na mwovu, kwa sababu hatukuwakataza wale waovu. Hii stage iliyofikia mpaka vinawekwa vikao hivi ni kwa sababu tulinyamaza, tulimnyamazia binti mmoja ambaye tunajua ana tabia hiyo, lakini wasema si uko peke yake huyu, kumbe hujui kama anaathiri wengine, jamii. Lakini watu wanne ambao wana jukumu la kutatua hili ni serikali. Serikali kupitia nguvu zao, kuna mambo mengi yanafanyika yako ndani ya uwezo wao. Leo hii ukienda katika vyombo vya habari, wale wanaoambiwa vioo vya jamii ndio wanaochafua jamii. Ndugu zetu wasanii ambao wameamua kufikisha ujumbe kwa njia yao, lakini kwa masikitiko wengine hawafikishi ujumbe, wanachafua jamii. Sisi viongozi wa dini tutasema, lakini hatuna nguvu ya kuzuia hilo. Serikali wana nguvu hiyo. Kuna mambo yanaonyeshwa si ya kuonyeshwa katika baadhi ya TV zetu. Huwezi kuangalia baadhi ya michezo inaonyeshwa Kiswahili katika TV. Huwezi kuyaangalia ukiwa umekaa na familia, huwezi. Yamerekodiwa kwetu, yameonyeshwa kwetu, na vipo vyombo vimeruhusu. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza sana, lakini kuna pande nyingine zikiruhusu hivi vikao vitakuwa havina maana, kwa sababu wengine wanakataza, wengine wanaruhusu. Kwa hiyo serikali ina nafasi kubwa nao kwa yanayofanyika, hususan kupitia vyombo vya habari, vinaweza kudhibitiwa kutoonyesha yale ambayo si katika maadili yetu. Kuna miziki inachezwa utupu, yanaonyeshwa kwenye ma TV. Binti amevaa nguo ya ndani tu na ya kifuani anacheza, si mzungu, ni Mswahili, pengine imefanyika Bagamoyo, imeektiwa, lakini inaonyeshwa. Kwa hiyo nguzo ya nne ni serikali ambayo yenye nguvu ya kuzuia haya tunayoyasema mmomonyoko wa maadili. Wazazi, viongozi wa dini, pamoja wanajamii na serikali, sisi kwa pamoja tukishirikiana, haya yote tunaweza kuwazuia inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.